Tuweze kushiriki na wewe neno hili kuhusu serving with the same grace covers you, kutumika na neema iliyokufunika, neema sawa na iliyokufunika, with the same grace, yani unatumika na ile neema iliyokuwa imekufunika. Sijui kama tunaelewana hapa, imeingiana vizuri, unaelewa sasa? Serving with the same grace that has covered you, ama imekufunika, neema iliyokufunika utumike kwayo ama pamoja nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Before tuende kwa undani, lazima tuelewe what is grace, maana hatuwezi kuelewa grace ni nini ama kutamani hiyo grace iweze kuwa ndani yetu ili tutumike nayo kama hatutaelewa grace ni nini. Grace is a divine power that enables believers to live a life pleasing God. Neema ni uwezo wa kiungu ambao unasaidia waamini ama waokovu kuweza kuishi maisha yanayomtumikia Mungu. Nasema tena, grace enables us to do things without struggling. Also grace ni uwezo unaotusaidia kufanya vitu pasipo kung'ang'ana. Haleluya. So nimetoa mafafanuzi mawili tu kuhusu neema. So tumeona neema ya kwamba ni uwezo wa kiungu ambao mwamini aliyopewa ili aishi maisha yale yanamtukuza. Utamtukuza Mungu kupitia grace kwa sababu gani? Maana grace itakupatia alaini ama itakualign na mapenzi ya Mungu yaliyo kamili. Wakati una neema imeshuka kwako, inakurudisha kwa njia ya usawa. Neema katika uwe njia ya usawa inakufanya mambo pasipo kung'ang'ana, na ndiyo maana tunahitaji neema tunapotumikia Mungu, maana neema itakufanya using'ang'ane. Neema itakufanya milango yako ikufungukie. Neema itakufanya uweze kumtukuza Mungu. Na ndio maana we need grace as we are serving under the covering of that grace. So there are three types za graces ambazo nitaziongea. There are many types of graces, but I want to speak about only two types, three types. Ndo niingilie kwa hiyo moja ambayo tunaiongea kuhusu the grace that is covenant grace. But there is a grace ambayo inaitwa universal common grace. The first grace inaitwa universal common grace. It's given to the creature, ama it's given to everybody. Anything that God has created it iko na hiyo neema. Na ndio maana tunaweza tukasoma katika Biblia kitabu cha Matthew chapter 5 verse number 45. Matthew chapter 5 verse number 45. Hallelujah. Na Mungu awabariki sana protocol mlinunulia microphone. May God bless you. Twende hapo. Tawaombea. Mungu apanue mipaka yenu. Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwamwagia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo tunaongea a grace that is common, ambayo inasababisha Mungu aachilie hata kwa walio waovu, hata aachilie kwa walio wenye haki. So common grace inahudumia kila mmoja, inahudumia hata mwenye dhambi. Na ndio maana hata sasa tukiangalia environment vile ilivyo, mvua inanyesha, hainyeshi kwa wenye haki peke yake, inanyesha kwa kila mmoja. Hiyo ni neema ya Mungu ametuachilia ili tuweze kupata vyakula, ili pasiwepo na njaa. So hiyo neema imeachiliwa kwa kila mmoja, na hiyo neema kwa sababu Mungu aliachilia ili kile alichokiumba chini ya jua kiweze kutambua ufalme wa Mungu ama ukuu wa Mungu. Unapata mchawi anapata hiyo neema, unapata mwizi anapata hiyo neema, mwenye haki anapata hiyo neema. So tunaishi sote kupokea neema inaitwa common grace. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tunaweza tukaipata katika kitabu cha Psalms 145 number 9. Psalms 145 number 9. May God give us grace.
I declare may that grace work for us also. Yaitutumikie hata kwa mashamba yetu. Bwana ni mwema kwa watu wote na rehema zake ziko juu ya vyote alivyoviumba. Yeye ni mwema kwa watu wote na rehema zake ziko juu kwa vyote alivyoviumba. So common grace iko kwa kila mmoja, na tunastahili kuiona hata kwa minyumba zetu, mifugo zetu, mashamba zetu, mahali popote common grace inafanya kazi. Sema amina. The second grace ambayo nitaongea inaitwa saving grace. The saving grace is a grace that is given to the elect one, waliochaguliwa. Tunaipata katika kitabu cha Titus number 2 verse number 11. Titus, Tito mlango wa pili mstari wa 11. The saving grace, neema ya kuokoa. Maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa. Sema amina. This is a saving grace. Haiko kwa kila mmoja, na ndio maana anasema kuokolewa ni neema according to kitabu cha Ephesians chapter number 2 verse number 8 to 9. Ephesians 2 number 8 to 9 inaongea kama hiyo, maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu. Sasa Ephesians inaongea kuhusu kuokolewa ni kwa neema. So this is a saving grace ambayo inakuja kwa wale ambao wamechaguliwa, na ndio maana tunaweza tukaombea mtu na asiokoke. Ephesians chapter number 2 verse number 9. 2 8, tuanzie 8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Number 9. Wala si kwa matendo, mtu awaye yoyote asije akajisifu. This is a saving grace. Inakujaga kwa wale waliochaguliwa na Mungu kwa uokovu. Na ndio maana we can pray for people to be saved, lakini sio wote wataokoka. Ni wale ambaye Mungu atachagulia ama atawanukili, atawajalia neema ya uokovu. So this is the grace ambayo imepatikana kwa sisi ambaye tuko ndani ya nyumba ya Mungu tukisema Yesu Kristo ni Bwana, ambaye tumemkiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. That's why unaweza ukalala na mtu mwenye dhambi, ukaishi na mwenye dhambi na ukatembea na mwenye dhambi, mkakula pamoja, lakini huyu mtu si kwa sababu umekula naye, si kwa sababu umelala naye, si kwa sababu unatembea naye anaweza akaokolewa. Anaokolewa kwa sababu ya neema ya uokovu ikijaliwa kwake. Haleluya! So the saving grace haiko kwa kila mtu, iko kwa sababu ya wale waliochaguliwa. Sasa tunaongea kuhusu about the covenant grace. The covenant grace, it is the grace that God gives to the elect one and all those who lives in that covenant. Covenant grace ni neema ambayo Mungu anaipatiana kwa waliochaguliwa na wanaoishi katika hilo agano. Haleluya, wanaoishi katika hilo agano. Sasa nasema nini? Kuishi katika agano ni makubaliano ambayo mnayaweka baina ya watu wawili, zaidi ya watu wawili, wawili na zaidi. Na tunaposema covenant grace ni ile grace ambayo imecover maisha yetu. Kwa mfano mimi nikiwepo na mke wangu, ile grace ambayo tuko covenanted nayo ni grace iliyo kwa baba yetu Apostle Kimani. So tumemake a covenant, tukasema kwamba he will be our father, our spiritual authority. So chochote kile ambacho atataka tufanye, tunafanya kwa sababu we obey the covenant. Akituita leo tunaenda, tunaacha yetu, tunaenda kufata yake, kwa sababu we are under that covenant grace, ambayo hiyo grace inawaka kwa maisha yetu, inatufungulia maisha yetu, na ndio maana inasemekana imepewa aliyechaguliwa na waliounganishwa katika hilo agano. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. So ni neema ambayo imetufunika. Sasa hapa kuna neema imepewa katika hii ministry. Kingdom Embassy iko na neema imepewa, Na ndio maana leader wake amepewa hiyo grace. Alafu kuna wale watakuja wataungana naye ili kuweza kutimiliza hiyo grace. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu naomba mama, mtoto wa kila mabuyu asimwage hapo chini. Hii ni kanisa, si takataka. Naokota hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to the Lord. So covenant grace ni ile neema tuliyopewa, alafu na wale watu ambao wanaishi kwayo wanaipokea. Sema amen. Wanaipokea. Kwa nini wanaipokea? Kwa sababu wameunganishwa katika lile agano na wameamua kulifuata lile agano. So agano letu ni nini? Kuna yale mambo tunapanga kwa sababu ya kutumikia Mungu. Kuna vile vitu tumeweka mikataba, tukasema tutakuwa tukifanya hivi, tutakuwa tukifanya hivi, tutakuwa tukitembea hivi, tutakuwa tukiishi hivi. Sasa that means ya kwamba that covenant grace ambaye tumeunganishwa nayo inaanza kututumikia na tutatumika kwa hiyo covenant. So chochote kilichopo katika hiyo neema kinaanza kufanya kazi kwetu. Baraka iliyopo katika hiyo neema tunaanza kuipokea. Hatuipokei hata kwa sababu pasta ametuombea, tunaipokea kwa sababu tumetumika chini ya hiyo neema kulingana na vile ambavyo imesema. Hallelujah. Praise be to the Lord. So nataka muelewa kwamba tuko katika, tulipewa, tunatumika kwa neema aina tatu, kwa zile ambazo nimefundisha. Ziko nyingi sana, lakini nimeongea kwa hizo tatu. Ile ya kwanza ni common, kila mtu ako nayo. Na ndio maana leo shamba lako limenyeshewa pamoja na jirani yako ambaye anamtukana Mungu wako, lakini shamba lake limenyeshewa. Sasa yeye amekosa nini? The saving grace. That's why wewe uko kanisani leo kwa sababu ya the saving grace. Neema ilikuokoa, si kwamba ulifanya mambo mazuri, no. Si kwamba ulifanya mambo ya kumtukuza Mungu mpaka ukaokolewa. Ni neema imetunukiwa kwako. Alafu tukaletwa katika kanisa, tukaingizwa katika covenant grace ambayo sasa ni neema ya ile kanisa ulipewa. Maana kila kanisa liko na neema yake. Na ndio maana vizuri tutaanza kufundisha kuhusu understanding the grace in that ministry. Maana lazima tuelewe tunapotumika ili tuweze kupokea baraka za hiyo ministry, lazima tuelewe ni grace gani inafanya kazi hapo na core values zake ni gani, kwa sababu hauwezi kupokea matunda ya hiyo neema kama haujaelewa hiyo grace ni ya namna gani na ni jinsi gani unaweza kuitembelea ili uweze kuipokea. Sasa tuko katika covenant grace, na ndio maana kuna mambo huwa tunapanga, kuna mambo ambayo tunayaongea, kuna mambo ambayo tunastahili kuyafanya kama mtumishi ama mwana wa hilo nyumba. Sasa ile covenant grace inatuzalia matunda. Sasa nataka tuongee mambo mafupi hapa. Maandiko yanasema katika kitabu cha Numbers 11 verse number 16. Numbers 11:16. Numbers 11:16. Kumbuka tunasema kuhusu serving under the grace, with the grace that has covered you. Ili ile grace ianze kumanifest kwako, ile roho ya ile neema ianze kufanya kazi kwako. Tunaanza kuiona katika kitabu cha Numbers 16. Numbers 11:16. Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe unawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na viongozi juu yao, ukawalete katika hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe. 17. Nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usichukue wewe peke yako. Sema amina. Turudie hapo hapo 17 ama tuanzie 16. Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70. Kumbuka Musa alikuwa na watu wengi, alikuwa na taifa nzima, lakini Mungu amekuja akamwambia only 70 men miongoni wa wazee wa Israeli ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na viongozi juu yao, ukawalete katika hema ya kukutania, wasimame huko pamoja na wewe, wasimame pamoja na wewe. Watu wangapi? 70. Kina nani? Wazee. Sasa nataka tuongee kuhusu who are elders kwanza.
Maana that is the step ya kuanza kuserve katika hiyo neema. Lazima uwe mzee. Na siongee kuhusu mzee miaka, mzee umri, mzee afya. Naongea kuhusu mzee katika ulimwengu wa rohoni. Haleluya. Maana Mungu kutaka kutumia mtu hakutumii kwa sababu umeishi miaka mingi ama umeokoka miaka mingi. Anakutumia kwa sababu umekuwa mzee katika roho. Sasa ndio maana nataka kufafanua maana ya mzee, ndio tuende kwa ile point number 17, mstari wa 17. So when we speak about elder, Mungu anamwambia niinulie 70 elders. Who is an elder? Number one, an elder is a mature person in the spirit. Ni mtu aliyekuwa kiroho. Mature, amekuwa kiroho. So tunaposikia an elder, huyu ni mtu amekuwa kiroho, ana uwezo hata wa kufundisha, ana uwezo wa kuomba, ana uwezo wa kujisomea Biblia, ana uwezo wa kuweka maamuzi ya sawa, ana uwezo wa kufanya vitu kwa ajili ya Mungu. Who is an elder? An elder is a mature believer in the spirit. Sema amina. So wakati Musa anaambiwa inua wazee 70, anaambiwa atafute watu walio machua, waliokomaa katika roho, walio na ufahamu wa rohoni, maturity, ambayo wamegrow with knowledge and understanding. That's why as a believer, kama kiongozi muhuduma, unastahili kukua kiroho, unastahili kugrow in knowledge and understanding. How can you grow in knowledge? Studying the word of God. Mwokovu wowote ambaye anatumikia Mungu kama asome Biblia, wewe haustahili kuwa kiongozi ama mtumishi. Haustahili, kwa sababu hauna knowledge na hautakuwa na ufahamu. Utatumikiaje Mungu kama haumjui Mungu? Utatumikiaje Mungu kama hausomi mausia yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko yanasemaje katika kitabu cha Hebrews, cha Hebrews 5:12? Hebrews 5:12 tunaongea kuhusu an elder, somebody who is mature, mtu aliyekuwa kiroho, aliye na ufahamu na aliye na elimu. Kwa maana imewapasa kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Hawa ni watoto sasa anaongea nao. Tuendelee mpaka 14. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. 14. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoeshwa kupambanua mema na mabaya. This is an elder. Anakula chakula kigumu, anaweza kudisani yaliyo mabaya na mema, anaweza kuamua mazuri kuyafanya na akaachana na mabaya. Lakini kama wewe ni kiongozi, ni mhuduma, na hata kufanya mema inakushinda, kutembea na Mungu katika haki inakushinda, that means ya kwamba you don't deserve in that position. Na Mungu hawezi akarelease his spirit upon you. Hawezi akaachilia ile roho iliyo ndani yangu kwako. Hawezi akaachilia huduma ndani yako, kwa sababu ameambia awakusanye wazee wasimame mbele zako. Lakini tunaona mzee wa kwanza ili ambaye amequalify kuweza kusimama mbele za hiyo grace, ili aweze kutumika na hiyo neema, kitu cha kwanza awe elder, awe spiritual maturity. Anaweza kuwa na knowledge na understanding. Hii knowledge na understanding kumaanisha kwamba yeye ni mzoeshaji, ameweza kukula chakula kigumu, hazoei maziwa. Wewe si mtu wa kuhubiriwa ile injili, pokea tingatinga, pokea shamba, utapaa kama ndege, hizo si injili zako. Unastahili kuwa na standard ya mahubiri yale ambayo unastahili kusikia, kwa sababu ndani ya maisha yako wewe ni mtu mzima. Hicho si chakula chako. Sasa niambie, unaweza ukaishi kwa uji ama matoke yaliyovurugwa? Niseme tu kila siku napikiwa matoke yamebondwabondo na viazi, hati hiyo ndio chakula unakula.
Kwa umri uliopo, hata ukienda kwa bucha unamwambiaga mwenye bucha, hakikisha umenekea mifupa. Kwa nini unasema mifupa iwekwe? Kwa sababu unaweza kung'ang'ana nayo. Haleluya. Praise be to the Lord. Ukipikiwa chakula ikiwa ujuju, unasema hapana, hii chakula leo hata haijaiva vizuri, haiwezi ikashika tumbo. Unataka chakula kigumu. Kwa sababu gani? Umri wako umekomaa na unahitaji vitu vigumu. So umri wa kiroho ukikomaa, as an elder, kuna mafundisho wewe mwenyewe hautatamani kuyasikia. Kuna injili zingine hautatamani kusikia. Utaona bado hiyo si level yako, hicho si kiwango chako. Wewe haustahili kufananishwa na mtu aliyeokoka sasa. Haustahili kuwekwa kwa level ya mshiriki ama mshirika. Unastahili kuwekwa level ya mtu ambaye unaenda to another level, kwa sababu mshirika atatamani kusikia kila kitu. Mshirika hata akisikia kitu kikitembea kwa mabati, kitu cha kwanza atatafuta namba ya pasta. Lakini somebody who is mature, hata atasikia kitu atasimama katika zamu, atajua kwamba I have that authority kucommand hayo maroho yaondoke kwa anga yangu. Aidha imshinda, akipigana ikimshinda, ndo anatafuta msaada mkubwa. Sema amina. Wewe hauko katika ile level ya kila kitu unataka pasta akushughulikie. Hapana. Sikia Biblia imesema wamezoeshwa kupambanua mema na mabaya. Jambo kidogo la kusuluhisha mwenyewe lazima ulisuluhishe kwa pasta. Hiyo si level hiyo ya mtu ambaye amekomaa. Kitu kidogo unataka pasta asuluhishe. Mmekosana na mtu kidogo tu, pasta huyu ameniambia ati mimi nina sauti mbaya na hata amenivunja moyo, siwezi nikaimba tena. Haujakuwa wewe. Hayo ni mambo ya kawaida tu kuambiwa watu unasema sawa, huyo Mungu atanitengenezea sauti nzuri. Wewe unaendelea na shida yako. Kwa sababu gani? You have understanding and knowledge how to serve God. Masa unajua kwamba when I serve God lazima kutakuwa na opposition. When I serve God lazima kutakuwa na challenge. Umeshapita. Lakini mtu mdogo, sasa mtoto hata akaanguka pa anaanza kulia. Sasa niambie wewe uanguke tu alafu tuanze mtu mzima uanze kulia. Tukikuuliza unalia ni ati nimeanguka. Hebu imagine. Mtoto ukimnyima kakitu anaanza kulia. Sasa wewe sasa hii unyimwe kakitu na jirani yako tu alafu unaanza kulia. Tutakuona wewe ni mtu gani? Hatutakuelewa. That means ya kwamba you must focus to be an elder. Unastahili kufocus kuwa spiritual maturity as a servant, as a leader. Lazima ufocus kukua. Na utakuwa kwa sababu gani? Wakati unatafuta knowledge ya Mungu kupitia neno lake. Hautakuwa kwa sababu umeombewa. Utaondokana katika injili za maajabu maajabu. Wewe ni mtu mkubwa wa kiroho, mtu kama kiongozi umethaminiwa kuongoza. Haustahili kutokuwa na imani. Unastahili kukua kiimani. Kuna mambo hautangojea kufanyiwa, utajifanyia kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu. Kuna vitu utaangalia katika maandiko, kila kitu unachokiona kinatendeka lazima ukicompare na Biblia. Is it biblical ama ni mawazo ya mtu? Je, imetokana na Biblia ama hii ni akili ya mtu? Si kila nabii utamchukua, si kila maombi utatamani kuwekelewa mikono. Kuna kipimo utakuwa nacho kwa sababu uko na knowledge na understanding. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Musa akaambiwa niletee wazee. Sikia, turuke wazee pale, twende tena mstari wa ngapi? 17. 17. Numbers 11:17. Numbers 11:17. Nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho yako iliyo juu yako niiweke juu yao. Huyu ni elder. So that means ya kwamba kama haujakuwa kiroho, hakuna sehemu ya ile neema ambayo inafanya kazi katika ile ministry inaweza kuja juu yako. That's why you must focus to grow. Na our growth itakuja kwa sisi kujicommit kwa kusoma Biblia. Our growth itakuja kwa sisi kwa kujicommit na mambo ya Mungu.
Haitakuja kwa sababu pastor ameniombea ama ameniweka katika position. Unaweza kuwa katika hiyo position na huna qualifications za hiyo position. Na it's not about position ndio zitafanya tukutane na Mungu. It is doing the will of God. Na kufanya the will of God lazima uwe katika position ile Mungu amekusudia. Uwe mature. Ufanye vitu kama maturity. Na with the maturity. So the same point ya maturity tunaweza kupata katika kitabu cha Ephesians number 4 verse number 3, 13. Ephesians 4:13. Ephesians 4:13. The same word maturity. Hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kufahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Tuendelee. Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa mafundisho, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Unaona, any leader, that's why niko very keen na nitakuwa very strictly kwa leader wa wale wa kutangatanga. Kama wewe ni kiongozi ni mhuduma hapa, lazima uelewe neema inayofanya kazi katika madhabahu yako. Sio leo uko kwa nabii fulani, kesho uko kwa nabii. Si kwa against ya wewe kwenda kuombewa mahali, lakini ni kwa against wewe katika leader, kwa sababu kama utachukua mtu mwingine unaamini another man, that means ya kwamba you don't value your altar, you don't value your man of God. Now how can we serve with you wakati hauni value? That means you are not in that position kwa mistake. Haustahili kuwa hapo. Kiongozi mshirika ndo anaweza akafanya tabia kama hizo, lakini sio mhuduma ama kiongozi. Kesho huko kwa madhabahu ile, kesho huko kwa, unakusanya kila aina ya roho. Na nimekwambia madhabahu imepewa neema yake. Kila madhabahu iko na neema yake. Sasa wewe kama umekubaliana tufanye kazi na wewe, lazima uweke msimamo. Usibebwe kama mtoto mchanga, tukitupwa huku na kule na kuchukuliwa kila upepo wa mafundisho. Mimi siuzaji masabuni, siuzaji maji, siuzaji vitambara, siuzaji sijui chumvi na nini. Nafundishaga watu neno. Alafu wewe unaenda unachukua vitu vingine huko. Umejaza vitambara, ati nilipewa na nabii. Umejaza sijui mafuta, umejaza machumvi, umejaza nini. That means ya kwamba you are not supposed to be in that position. Maana unatuconnect na maroho mengine ambayo sio. Na ndio maana unaona nafundisha kuhusu serving with the grace that has covered you. Kutumika na ile neema ambayo imekufunika. Haustahili kuichanganya. Huwa nakwambia kama kuna maombi nayaamini dunia nzima kwa watumishi wote chini ya jua, ni maombi ya baba yangu wa kiroho. Sisemi wengine hawana Mungu, but na value hayo maombi yake. Kwa sababu gani? Kwa nini Mungu alinituma kwake? Kwa sababu alinituma kwake, maana kinywa cha maneno yake kiko na authority ya anga yangu. Na ndio maana alinituma kwake. Na ndio maana hata akiniambia saa hii asubuhi, leo nisubiri nije Nakuru, nitapanda gari saa hii niende. Kwa nini? Yale maneno Mungu aliyeweka kwa kinywa chake yako na authority ya kunifungulia anga. Yako na authority ya kunipatia chochote kile ambacho nahitaji kwa maisha yangu. Sikubali mafundisho mengine. Hata kama kuna maana, maandiko yanasema walimu watakuwa wengi, lakini baba ni mmoja. Naweza nikasikiza wengine, lakini wale nawasikiza mpaka niangalie kama roho zao zimekuwa aligned na baba yangu. Je, kachembe kuna ani roho ni mmoja, lakini neema ni tofauti. Na the same spirit inaweza kuwork tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ule utofauti usiende kinyume na Biblia. Uwe katika hiyo Biblia. That's why nitavalue mafundisho yake, nitavalue maombi yake, nitavalue mikutano yake, nitavalue calling yake, kwa sababu Mungu amenipeleka pale with a reason. Mungu amenipeleka pale. Wako watumishi wote dunia, Kenya nzima, lakini kwa nini Mungu ameniunganisha na huo?
Hiyo ndio unastahili kujiuliza. Wako watumishi wengi Kilifi, lakini kwa nini Mungu amenileta kwa huyo mtumishi? That means ya kwamba kuna kitu ndani yake. Katika hii neema kuna kitu ambacho Mungu anataka. Kiko, kuna system nimekuwa connected nayo. Na hiyo system ndio itanisababisha nini? Niweze kufunction kulingana na vile Mungu amekusudia. So hiyo system ukipeleka kwingine, utaenda utapigwa shoti. Na ndio maana unakuta watu wengi hatima zao zimeharibika. Zimeharibika kwa sababu gani? Kwa sababu wamekuwa hijacked. Nitakufundisha somo moja naliandaa kuhusu spiritual rapists. Watu wamerepiwa kiroho. Maana doctrines, evil doctrines na rape your future. Kuwa raped ni kunajisiwa. Mtu alikuwa ameshikwa kwa kung'ang'anwa, akalala na mtu kwa njia ya mabavu, amekuwa raped, amekuwa defiled. So kuna watu, kuna doctrines zimewa defile, wamekuwa raped na doctrines, wamekuwa raped na zile spiritual items, wamekuwa raped na evil hands, walikuwekelea mikono wakadefile hatima yako. Sasa unastahili kuwa makini kama kiongozi ama mhuduma. Ni nani ambaye anaongea juu ya anga yako? Ni nani ambaye ako na authority kwa anga yako? Ni neema gani imekufunika? Si kila mtu. Unastahili kusubmit kwa ile authority ambayo imekushikia, na unastahili kuwa very faithful. Usidanganyike kubeba huku na kule, kuchukuliwa kakida ile upepo wa mafundisho, kwa hila za watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Na ndio maana nilikwambia any false men ama false prophets ama false apostles, hakuna siku atakuelekeza kwa njia ya Mungu, atakuelekeza kwa mfuko wako. Mkikutana tu anakuelekeza kwa pochi, anakuelekeza kwa mfuko. Bwana anasema kuna madhabahu utaangusha, na hii madhabahu 10,000. Amekuelekeza wapi? Kwa pochi. Lakini a true prophet, a true teacher, a true apostle anakuambia look on Christ, not about miracles and signs. Hata kama Mungu atampatia direction ya wewe vile utafanya, lakini msingi kamili umejengwa kwa Kristo. Lile neno anahubiri kwako, it's about Christ. Umwangalie Kristo, sio umwangalie yeye. Siku ile utaanza kuona na kujenga kwa imani kwa mimi badala kwa Mungu, afadhali uondoke. Maana nikupoteza mwelekeo, nimepoteza. Hakuna siku nitataka nikujenge kwa imani kwa mimi, nitakujenga kwa yule niliyeamini. Uamini yule ambaye ninamwamini, naye Bwana atakusaidia. Umtumikie yule ambaye ninaitumikia, naye Bwana atakusaidia. Na ndio maana kufundisha na wewe uwe na nguvu za kusimama katika zamu ili utumike, ili uweze kutumikia huyo Mungu, kwa sababu mahali nategemea wewe ndio unastahili kutegemea. Paulo ananiambia nifuateni ninapomfuata Kristo, kwa maana Paulo kuna mahali anafuata. Sasa nyinyi pia nifuateni kule ambapo nafuata. Imani yenu hiyo kule ambaye naenda, kuamini kwenu kuamini yule ambaye nimeamini, kwa sababu huyo ndiye anaye mbingu yetu, lakini sisi hatuna mbingu yetu. So ukiona mtu anajijenga kwake ili aondoe nafasi ya Mungu ajiweke yeye, toroka mapema hapo. Semeni amina. Praise be to the Lord. Tuendelee na hiyo scripture 15. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata kufikia yeye katika yeye. Yeye aliye kichwa Kristo. Anasema lakini tuushike kweli katika upendo na kukua hata kufikie yeye katika yote. Yeye aliye kichwa Kristo, tukue. Mungu anasisitiza kukua. That's an elder. Any believer who has a spiritual growth, ako na ukuu, kukomaa kwake, kumaanisha kwamba amesimamia kukua. Umeangalia kuanzia Januari mpaka huu mwezi wa 6, kuna hatua umepiga ama bado uko pale pale ulipokuwa?
Na kama uko pale pale ulipokuwa, kumaanisha kwamba there is something wrong. Na kama kuna kukua kwako, that is something is growing inside you. Kuna vitu vinakuwa kwako, hiyo ndio unastahili kujua kwamba I'm going, naenda sawa na Mungu. Na ndio maana kama haukuwa na huo ufahamu, sasa nataka Mungu akusaidie kuanzia huu mwezi wa 7. Ikifika Disemba utakuwa maisha hayo. Maombi yako yatakuwa ni hayo hayo. Kusoma kwako Biblia kutakuwa ni huko huko. Ushuhuda wako utakuwa ni ule ule. Na kama utakuwa ni ule ule, inamaanisha kwamba there is no where you are going. Kuna mahali hauendi. There is something wrong. Kumaanisha kuna mahali umelegea. Kuna mahali unashindwa kufika. Unastahili kukua na unastahili kuongezeka. Tuendelee 16. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikanishwa kwa msalaba, kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji na kila sehemu moja moja, hukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Sema amina. So an elder is somebody who is grown. Si umvi. Tunaongea kuhusu spiritual elder, mtu ambaye amekuwa kiroho. So as a believer, as a servant, as a leader, lazima tu focus kukua. Tu focus kusimamia imani. Tu focus kusimamia kusudi la Mungu kwa kukua. Tusibebwe na upepo wa kila elimu. Wacha tubebwe na upepo wa injili ya Kristo ambaye inatupeleka kwa msalaba, inatupeleka kumtegemea yeye na kujiaminia yeye. Do you know that kuna believer hawezi akalala pasipo kujipaka mafuta, anointing oil? Kuna waokovu hawezi kulala pasipo kuweka msalaba, pasipo kuweka Biblia kwa kichwa. Inamaanisha kwamba they are spiritual children. Siku ile utakuwa haulindwi na mafuta wala maji, haulindwi na vitambara, haulindwi na msalaba, unalindwa na Kristo Yesu. Na huyo Kristo anastahili kuwa ndani yako, hastahili kuwa katika vitu vya kuonekana. Wakati utaanza kukua, utaanza kusimamia Kristo, hautaanza kusimamia vitu vya kuonekana. Na hivyo vitu vinainuliwa na shetani ili kukuondoa kwa imani ya Kristo. Na ndio maana unaanza kutegemea vitu. Watoto wadogo ndio wanastahili kutegemea vitu kama hivi, lakini sio watu waliokuwa kiroho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia hii ni kitabu. Ndani kuna neno limeandikwa linamuhusu Mungu. Hili neno halitafanya kazi kwa maisha yako hata kwa sababu litafanya kazi kwa maisha yako kwa sababu umeliwekea kwa kichwa ukalalia. Litafanya kazi wakati limeingia ndani yako likiwa na pumzi ya Mungu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba neno la Mungu lafaa kwa mafundisho, lililo na pumzi ya Mungu, ili kubadilisha, kuponya, kuonya na kuimarisha mtu aweze kuwa mkamilifu kwa sababu ya matendo ya Mungu. So neno hili likiingia kwako likiwa na pumzi ya Mungu litakufaidi. Lakini likiingia kwako kama historia utabakia mtu wa kawaida. So kulala na Biblia kwa pilo haimaanishi kwamba ndio ukombozi huko. Hata shetani, si unaonaga waganga wanashikaga Biblia? Si hata devil worship wanahubiri kupitia Biblia. Lakini kwa nini haiaffect watu? Ni kwa sababu neno la Mungu halifanyi kazi likiwa hapa, linafanya kazi likiwa limeingizwa ndani yetu na Roho Mtakatifu, likiwa limejawa na pumzi ya Mungu. So ili niweze kukua as a believer ama kiongozi ama mhuduma, lazima nielewe nini? Neno la Mungu likae ndani yake kulingana na vile Mungu ametaka. Na ndio maana tutaacha na vitu vingine vya kushabaja baja. So mimi naomba Mungu akusaidie ukue an elder so that you can serve under that grace and walking in that grace. Sema amina. Number two, who is an elder? An elder is somebody who is trustworthy. Ni mtu ambaye amethaminiwa. Mungu hawezi akakuthamini na vitu vyake kama bado haujakomaa kiroho. That's why Biblia inasema kwamba mtoto mdogo mwenye urithi hapewe urithi, anaekewa mpaka siku ile amekuwa mtu mzima. Kwa nini anaekewa nani wake? Kwa sababu hajakomaa. Sasa hii ukipatiana mtoto kijembe anaweza kujikata, lakini ukipatiana mtu mzima kijembe atajua ni cha kunyoa ama kukata kucha, atakitumia mahali pasawa. So Mungu ako na baraka zetu zote, Lakini hizi baraka haziwezi kuachiliwa kwetu kwa sababu tumezidai, ni kwa sababu tumekuwa. So as an elder, kwa nini Mungu anamwambia Musa kusanya wazee, kusanya elders? Kwa sababu hawa elders ni watu wamekomaa, ni watu wanaweza kuthaminiwa. They are trustworthy, yani wanaweza kuaminiwa mambo fulani. Na ndio maana Paul anasema katika kitabu cha 1 Timothy verse number 1 18. 1 Timothy chapter number 1 18 inasemaje? Paul anaongea kuhusu mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hili liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyonenwa awali juu yako, ili katika hayo uweze kupigana vile vita vizuri. Na kukabidhi, anamthamini, so anamkabidhi maagizo yaweze kuwa akiba kwa ajili ya maneno ya unabii. Kuna unabii ametolewa, lakini huu unabii lazima athaminiwe na maneno yatakayomsaidia ili aweze kusafiri vizuri. So any elder katika ulimwengu wa kiroho, Mungu hawezi akakuthamini pasipo kuinuka kuwa an elder, kukomaa katika roho. Kuna vitu unaweza kuomba leo, kuna mambo unaweza kuyatamani leo. Si kwamba Mungu hawezi akakupatia, lakini atakupatia wakati umeamua kukua. Mungu hanyimi mtu vitu, lakini hapatiani mtu kwa vitu ambavyo hajamtrust. Mpaka uwe trusted na Mungu. Na ili uwe trusted na Mungu lazima ukue, lazima uamue kukua. Tukiendelea katika kitabu cha 1 Corinthians verse number 4 verse number 16, chapter number 16, samahani. 1 Corinthians 4:16. 1 Corinthians chapter number 4 verse number 16. Paul anazidi kumthamini Timotheo. Niongezee sauti kidogo. Basi nawasihi munifuate mimi. Kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zile katika Kristo, kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa. Sema amina. Paul anamwongelea Timotheo, anasema nimemtuma kwenu aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo. Haleluya. Anamtuma nani? Timotheo. Amemthamini kumpokeleza neema ya kwenda kufundisha watu. Ako chini ya neema ya Mtume Paul na anatumika chini ya hiyo neema na inafanya kazi kwake kwa sababu amekomaa. Paul alikuwa na washirika wengi, lakini kwa nini anatamani mtu mmoja tu? Kwa sababu huyu mtu amekomaa. Haleluya. Ako trustworthy. Ukiwa kanisani kama mhuduma ama kiongozi, pastor wako anaweza akakuthamini. Ama unakaa kama Haruni. Haruni alithaminiwa na mtu anaitwa Musa. Akaambiwa baki na hao washirika, naenda mlimani kuomba. Haruni akasikiza washirika, akainua ng'ombe waabudu. Musa hakumwambia Haruni wakikuitisha kitu uwapatie. Aliwaambia baki na wao ukiwaongoza katika ile imani ambayo, sikia nani anasemaje, atakayewakumbusha njia zangu zile katika Kristo. Kumaanisha Musa alimwacha Haruni awakumbushe wana wa Israeli yule Mungu wa Musa vile alivyomtumia. Lakini Aaron kwa sababu hakuwa amekomaa, akasikiza mausia ya wana wa Israeli ya kwamba Musa ameenda na hatujui atarudi lini, tutengenezee Mungu, tuendelee na ibada zetu zile tulikuwa tunafanya Misri. Musa akawaambia nileteni vipuli vyenu na mikufu yenu ya dhahabu. Akawatengenezea Haruni, alafu akawaambia fanyeni ibada sasa. Wakatoa ibada zao kwa yule Mungu ambaye hakuwa anaabudiwa na nani? Na Musa.
Leo pasta akikuacha na majukumu, aseme simamia hapo, aseme nataka ufanye hivi, utaenda kuendeleza maono hayo ama utaenda kubadilisha maono hayo? Akikuthamini na watu, akuthamini tu na hichi kikundi, aseme sasa wewe simamia hichi kikundi cha wamama, simamia kikundi cha wazee, simamia kikundi cha vijana, simamia kikundi cha waimbaji, simamia kikundi cha waombezi, simamia kikundi cha protocol, simamia kikundi cha amibera, simamia kikundi cha partners. Je, utawaendelezea hayo maono ama utabadilisha maono? Kwa sababu an elder ni mtu aliyethaminiwa, amethaminiwa mamlaka na majukumu. So yuko kwa ile neema, na hiyo neema vile inafanya, amethaminiwa, na ndio maana atapewa mamlaka na ataendeza hayo mamlaka pasipo wasiwasi. Sema amina. Unastahili kujielewa. Je, are you an elder as a believer, kama kiongozi ama mhudumu? Ama ni yule utaenda kwa huduma unaanza kuwavunja moyo wakati pasa? Maana nitakufundisha hapo mwisho utaelewa. Maana neema iko na roho yake, iko na maono yake, na hayo maono ili tuweze kuyasaidia lazima tuingie katika hayo maono na tuyafanyie kazi kulingana na hiyo roho vile inafanya. So that means ya kwamba mhuduma yoyote, kiongozi yoyote anastahili kufunction na ile roho ambayo ina function na leader wake. Si lazima uhubiri kama mimi, lakini lazima ni vizuri uwaze kama mimi. Nasema waze kama nini vipi? Kama nina maono sasa tunaenda kupanua hapa, hata we akili yako iwe kupanua hapa, sio kupunguza hapa. Naweza nikaja kwa sababu tuko na roho moja na wewe. Wakati nimepanda katika madhabahu nikitaka kuabudu, ule mwimbaji yuko hapo, ile nyimbo nataka kuabudu ndio iliring kwa moyo wake, kwa sababu is the same spirit tunafanya kazi mimi na wewe. Inastahili wewe kama mhuduma na kiongozi, before nije nihubiri hapa, yale maombi ulikuwa unaomba usiku, unaombea neno kama lile nitahubiri leo. That means you are in the spirit. Sio wewe ulikuwa unaombea mashamba usiku mzima, mashamba mashamba, na leo nikija naombea kuhusu mjengo. You are not in the same spirit. Salimia jirani yako, ndio uko roho moja na pasta ama ulienda kitambo. Wewe uko Mtito na watu wengine wako Meru. Mwambie jirani yako ubarikiwe na urudishwe mahali Mungu anataka. Sema amina. So an elder is somebody who can be trusted. Number two, an elder. Number three, an elder is somebody who can carry the burden for the kingdom of God. Mzee ni yule mtu ambaye anabeba majukumu ya Kristo katika nyumba ya Mungu. Si kusema sisi ndo tulianzisha. Huo si uzee, ni utoto wa kiroho. Sisi ndo tumeanzisha ile kanisa. Mtu anaweza akaja leo na Mungu akamfanya an elder. Kwa sababu gani? Amemachua katika roho. Na wewe tunaweza tukaanzisha na wewe na ukabakia mtoto kwa sababu hautaki kukua. Wewe uko tu, sisi tulianzisha na pasta. Hata sisi ndo tulikuwa tunaomba. Sisi ndo tulikuwa tunabomoa. Sisi ndo tulichimba hapa kiwanjani, tukachimba msingi. Hiyo haikuqualify kwamba you are an elder. Qualification ya elder ni kukua. Maono yanapokuwa na wewe unakuwa. Mungu anapoongezeka na wewe Mungu anaongezeka kwako. Hiyo ndio qualification ya elder. Na ndio maana tunastahili kuelewa kwamba are we growing? Are we growing? Are we growing to the burden ya kwamba tuko tayari kubeba mzigo wa Kristo mabegani? Tuko tayari kubeba kingdom ya Mungu. Tuko tayari kuwa na burden na maono ya Mungu.